Kwa jina halisi ninaitwa Oscar Peter Mbano, maarufu sana najulikana kwa jina la Oscar Nyerere. Mimi ni stand up comedian, msanii wa kuigiza sauti za viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nikisema nimzungumzie Pilipili, Pilipili unajua alikuwa ana kampuni yake inaitwa Pilipili Event. Na ukizungumzia wasanii ambao walikuwa Pilipili Event ni mimi, Pepe na wengine wengine. Mimi kwenye familia kina MC Pilipili au Emmanuel Mathias Matebe nimekuwa kama sio rafiki, nimekuwa ni ndugu, sababu hata pale nyumbani kwao kipindi hiko mimi bado sijulikani, Pilipili hajulikani, mimi nimekaa pale kwao. Kaa pale kwao, yeye alikuwa anaamka asubuhi ananiacha, bwana mimi naenda kazini. Wakati kipindi hiko anafundisha, anaenda pale, anarudi anikuta. Na kipindi hiko marehemu mama yake pia alikuwa na pale pale kwa kama na alianzisha kama shule wanasema ya daycare, kitu kama hiko cha wale watoto wa hawa wale wadogo. Yeah. Kwa hiyo Pilipili alinifanya kwenye familia kuwa ndugu, kuwa sehemu ya ndugu. Na pale anapokaa kwa bahati nzuri, yeye mwenyewe mama yake pia hata yeye mwenyewe aliniambia, bwana wewe saizi hiki chumba kitakuwa cha kwako. Kuna chumba mimi pale nilipewa, nikamwambia bwana, ukiwa unatoka Dar, ukiwa unakuja hapa sijui hamna mambo kufikia roji wapi, chumba chako niki. Na ni kweli hata Pilipili alikuwa akiwa hayupo amesafiri, mimi nikifika tu nauliza pale, bwana funguo yangu iko wapi? Napewa funguo yako hii, naingia chumbani nalala. Na kwa kiukweli ni mtu ambaye ana moyo wa tofauti sana. Sisi asilimia baadhi ya comedian au baadhi ya wasanii kumshika mwenzio mkono kumpeleka sehemu nyingine, tuna ile kawaida kuona kama huyu nikimshika akienda itakuwa umeona, lakini yeye hakuamini katika hiko. Yeye furaha yake aliamini katika kumsaidia mtu. Ameshika mkono wengi sana, kina Kisori, kina Munga na wengine wengine. Mimi mwenyewe ni zao lake, lakini miongoni mwa watu ambao alikuwa akiandaa show katika comedians ambao walikuwa wasipokuwepo katika show zake anajisikia vibaya, ilikuwa ni mimi na Pepe. Na maana katika show zake zote, hata katika hao wawili mmoja akipata dharura, lakini lazima mmoja awepo. Katika mimi au Pepe lazima mmoja awepo. Lakini sisi tulikuwa wote, yaani tulikuwa kama team. Kwa hiyo Pilipili nitamkumbuka kwa mengi, kwa sababu hata siku moja aliniambia, bwana hebu jipange bwana, kuna shughuli pale kanisani kwetu kwa kuhani Musa. Nikamwambia shughuli gani? Itakuwa issue sijui ya comedy na nini na nini. Nikamwambia sawa. Basi kweli siku hiyo mimi nikawa nimeenda. Tukopo mimi kina Konkala na comedian wengi pale kwa kuhani Musa. Nimemaliza pale kwa sababu kuhani Musa alikuwa bado hajafika madhabahuni. Lakini kuna comedian wengine na watu wengine walikuwa wameshaanza kupanda. Ananiambia, wewe bwana, wewe unatakiwa uwe headliner. Yani headliner ni yule msanii ambaye anafunga ile nani. Kwa hiyo kuhani Musa alipofika pale, mimi ndo akaniweka kuwa headliner. Nikamwambia kwa nini sasa mimi naamini sana uwezo wako. Yaani una uwezo mkubwa. Simaanishi kwamba wengine hawana uwezo, wana uwezo mkubwa, lakini wewe unafanya kitu cha tofauti, unajua unamwenzi baba wa taifa na viongozi wengine. Nikamwambia sawa. Basi wewe tumeenda, sijakaa saa, akanipigia tena simu. Bwana, akanitumia message kwamba Seva, tuna tabia mimi naye kuitana Seva. Mimi namuita Servant na yeye ananiita mimi Seva. Akanitumia message, Seva, jiandae bwana, tarehe 31 tuna jambo lingine, afu baba kuhani amekulizia sana. Kakulizia sana. Nikamwambia sawa. Kweli akawa ananikumbusha bwana, siku zimekaribia. Ndo wakati siku zimekaribia ndo akaja ya kutokea haya hizi vurugu vurugu za hapa na pale hizi. Basi baadaye akanipigia simu, dah kaka, jambo limeahirishwa. Nikamwambia nitakupa ratiba. Nikamwambia sawa. Kweli akaja akanitumia message, bwana jambo tarehe 24 mwezi wa 12 ambaye ni mkesha wa Christmas. Kwanza akanipigia simu akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko Mara, umeona niko Mara. Mara unafanyaje? Nikamwambia bwana namshukuru Mungu. Umeona unajua kunisaidia kunitangaza, nimepata ubalozi wa ubalozi wa nini tena? Umeona, nikamwambia wa Soyawani. Basi bwana hongera, mimi napenda hivyo kuona yani alikuwa anapenda mimi kuona nafanikiwa, alikuwa anapenda mimi kuona pia napata zile nafasi za kuperform mbele za viongozi wakubwa. Iko kitu alikuwa anapenda sana. Umeona? Kwa hiyo akawa amenikumbusha. Sasa kama kesho ambayo ndio Jumapili, ambayo ndo alikuwa anajiandaa Kuja huku akanitumia, niliongea naye. Akaambia kaka, sasa siku hiyo tarehe kuna script moja nitakutumia hivi, kuna maneno fulani natamani sana uyazungumze. Nikamwambia sawa, haina shida. Yakaa sawa, kuna clip akanitumia ambayo nao mpaka saizi kwenye simu yangu. Kuna clip hapo nimekutumia, umeiona? Nikamwambia nimeiona. Bana hiyo isikilize hiyo, kuna vitu unaweza ukavingamua kidogo. Nikamwambia haina shida seva. Akaniambia mimi bwana najiandaa na safari kwenda naenda Dodoma na shughuli. Nikamwambia sawa, haina shida. Sasa sijakaa sawa. Siku kama ya Jumatatu Stanislaus Lambert ananipigia simu. Oscar, kuna taarifa watu wamesikia? Nikamwambia sijasikia. Bwana, sikia MC Pilipili kafariki. Nikamwambia hapana, sio kweli. Yaani nimwambia mimi nitatu moja kwa moja straight. Nikamwambia sio kweli kwa sababu mimi nimeongea naye. Umeona? Nikamwambia mimi Pilipili nimeongea naye. Sikia sikia. Basi nikamwambia kuna mtu kama nipigia simu huko Dodoma, sikumbuki ni nani. Bwana Oscar, bwana jamaa amefariki. Nikamwambia una uhakika? Sasa sisi ndo tunatoka hapa tunaelekea Monchwari. Nikamwambia basi sawa. Ukifika Monchwari kisha umemwona kabisa hivi kama ni kweli uniambie, lakini mimi maombi yangu naomba isiwe kweli. Nilisema iko kitu. Basi jamaa akaniambia hata mimi maombi yangu naomba isiwe kweli. Basi nimekaa kama dakika 20 25, nakumbuka nilikuwa sehemu nimeagiza nilikuwa nimekaa na bosi wangu wa Soyawani. Nikapigiwa simu. Kupigiwa simu jamaa ananiambia bwana Pilipili tayari. Na pale mimi nilikuwa nimeshaagiza chakula. Mimi nimeagiza chakula na bosi wangu ameagiza chakula. Mimi hamu ya kula ikakata pale pale. Pale pale. Umeona? Kiliniuma sana. Nikawa nakaa muda mwingi nikawa nawaza. Nikawa napokea sasa simu nyingi kwa sababu watu wengi walikuwa wanajua Pilipili mimi ni mtu wake wa karibu na nimefanya naye kazi nyingi mno mno. Nikawa napigiwa simu bwana, pole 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 pole, napigiwa simu hii, napigiwa simu hii. Mara huyu kanitumia message, huyu kafanya hiki bwana, pole pole pole. Kwa hiyo ilikuwa siamini, nikasema mpaka nihakikishe namuona ndugu yangu kama kweli amelala.
Kitu gani hasa ambacho utakikumbuka zaidi kutoka kwa marehemu?
Kwa kama wewe wataja tu ali kwa vitu vingi, kuna baadhi ya njia nitamani sana pia mimi niwe MC, lakini nikamwambia bwana, mimi kwenye uchekeshaji, nilimwambia hivyo kwamba mimi nitasimama tu kwenye uchekeshaji hapa. Yeah. Kwa hiyo nitamkumbuka kwa vitu vingi sana.